Kero kubwa sana. Ninajua yako maeneo umeme haujafika, lakini naomba niwahakikishieni, tulikuwa na vijiji 7 bado havijapata umeme. Mawenzusi, Kinamwanga, kule wapi kwa Mheshimiwa kule wapi, Uipanga, Malagano. Lakini juzi alikuja waziri wa nishati na nyie mkamsikiliza kwenye redio, alikuwa anahojiwa na mimi niko pembeni, na yako nilimuomba masuala mawili. La kwanza nikiwa bungeni na juzi nilimkumbusha kwamba Sumbawanga imezungukwa na vijiji. Vipi mwanakijiji alipe shilingi 320,000 wakati ni kijiji kama kijiji kingine? Shida kwamba kuna watu wanaamini manispaa ni Sumbawanga mjini pale, lakini Sumbawanga ina vijiji vingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri akasema Aesh na hoja ya msingi, akawatuma TANESCO waje wabainishe kweli hivi vinaitwa vijiji. Wao wanaamini manispaa zote hakuna vijiji, kuna mitaa, lakini sisi tuna mitaa na vijiji. Kwa hiyo naomba niwaambieni, na kwenda bungeni nitalishughulikia. Mwanakijiji atalipa kwa bei ya REA shilingi 27,000, na ule unapoitwa mtaa utalipa kwa shilingi 320,000. Maendeleo yote yana gharama zake. Ukiitwa manispaa ni tofauti ukiitwa na halmashauri ya Sumbawanga vijijini. Huku maendeleo tunaona kiwanja, baada ya kiwanja kupata kwa milioni 1 utapata kiwanja kwa milioni 2, kwa milioni 2 na 500,000, lakini ukienda halmashauri Sumbawanga vijijini kiwanja 200,000. Na kodi ya ardhi ni hivyo hivyo. Ukiwa manispaa kodi yake ni kubwa kuliko kwa halmashauri ya Sumbawanga vijijini, na ukiwa kijijini kodi yake ni ndogo kuliko kwa unaitwa mtaa. Kwa hiyo nataka niwafafanulie hilo na lishughulikia, kwa sababu waziri aliyepita aliwahi kutoa tamko kwamba vijiji vyote vitalipa shilingi 27,000. Alitoa tamko akiwa Mtendo, na kweli sisi wote tulikuwa tunalipa shilingi 27,000. Sasa baada ya sheria kubadilika, tumejikuta na sisi tumekumbwa kwenye mkumbo kwamba vijiji vyote hivi sio vijiji, ni mitaa. Lakini waziri akatoa maelekezo kwamba naomba watu wa TANESCO hapa Sumbawanga mjini waangalie, wabainishe kweli hivi vinaitwa vijiji. Jamani, serikali ina mchakato wake. Siwezi kufika hapa nikatoa tamko hapo hapo, hapana. Wataka kuangalia taratibu ni kweli au sio kweli. Naomba muwe wavumilivu, mimi nakwenda bungeni kesho kutwa, majibu nitawapea. Swala la nguzo nimewambieni, maeneo mengine hayana umeme kabisa. Naomba tupeleke umeme kila maeneo, baadaye tuanze kudai nguzo. Lakini swala la sasa nilichukua, nilikuwa nanong'ona na diwani hapa, kesho asubuhi tukiamka twende TANESCO tuambie kwa nini kijiji cha Isesa wameomba umeme na hawajapelekewa. Lakini nataka nitoe angalizo. Inawezekana tunaomba umeme lakini hatujaenda kujaza fomu za kuomba umeme. Hapa tupo. Waliolipia kesho waje, nitakwenda nao TANESCO kama wamelipia. Lakini unaweza kusema wangapi wamejaza fomu hapa? Katika 10 watainuka mmoja. Sasa tufuate taratibu, tujaze fomu za maombi. Mimi nitafuatilia walioomba umeme wote, kwa nini hawajapelekewa umeme.